Lakini zaidi kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Janga hili ni la dunia. Janga hili ni la mataifa na kimataifa. Janga hili halina mwenyewe. Janga hili ni msiba wa dunia. Hakuna mtu mmoja ambaye ana haki au wajibu wa kusema wapo wengine wanaopaswa kuwajibika na sio yeye binafsi. Mamlaka zitafanya kazi yake kwa maana ya serikali duniani zilizopo pamoja na Umoja wa Mataifa. Lakini mwisho wa siku wajibu upo kwa kila mmoja wetu katika kutokomeza janga hili la ugonjwa wa korona. Hatua mbalimbali mmekwisha zichukua kama kanisa, Baba Askofu pamoja na timu yako. Hakika kwa kipindi chote mimi nimekuwa shuhuda na mashahidi kwamba hata taarifa ninazozipata kwa kanisa ambalo linafuata utaratibu, nyinyi ni moja kati ya makanisa na sehemu za dini zinazofuata utaratibu wa janga hili. Kwa maana hiyo nawapongeza sana. Lakini mmeenda mbali zaidi katika kanisa hili hili. Kwa mara zote nipate tu bahati mimi mara mbili, lakini natambua kuna wengine pia wamekuja kwa nyakati tofauti. Mimi hii ni mara zaidi ya tatu ya nne, lakini kwa janga hili la corona nadhani kwa namna ya kupata vifaa ni mara ya pili sasa. Mara ya kwanza nilikuja hapa mkatupatia vifaa kwa ngazi ya wilaya yangu za zaidi ya thamani ya shilingi milioni 16, na hatua nyingine ambayo mlienda hadi kwenye wilaya za majirani za wenzangu mkatoa vifaa jumla ya thamani ya shilingi bilioni 49. Katika milioni 49 zingeweza kufanya kazi nyingi kama nilivyosema kipindi kile, lakini mmeona hizi ziende zikawafae Watanzania, sio tu waumini wenu, lakini zinaenda kwa Watanzania wote. Leo hatua nyingine ninafika hapa, mmenikaribisha sio tu kuja kufunga mafunzo, lakini kuja kushuhudia kwamba mafunzo yamefanyika kikamilifu kwa viongozi wetu wa kanisa katika dinari zaidi ya 37 zilizopo, na kwamba mafunzo haya ni sehemu pia ya kutoa mchango kwa serikali katika kupambana na ugonjwa huu. Na zaidi ya hapo, mnaenda kutoa vifaa tena kwa mara nyingine. Kanisa halijachoka, linaendelea kutoa tahadhari zote, kuwashauri wananchi na waumini kuchukua tahadhari, lakini pia linatoa msaada wa vifaa kinga ili kuweza kuhakikisha ugonjwa huu unatokomea. Na zaidi ya hapo, mmetoa mafunzo. Mafunzo unapotoa uelewa au skills wa jambo fulani, manake mtu huyo umemtibu hata kama haujampa chochote. Manake mmeokoa roho nyingi sana za waumini wenu, roho za Watanzania, lakini pia kuunga mkono jitihada kubwa zinazofanywa na serikali. Kwa hiyo sisi tunashukuru na nitaendelea kushukuru na kuwasemea kokote kule kwamba kwa kweli mmekuwa mstari wa mbele sana katika wilaya yetu ya Dodoma. Mmekuwa muda wote mkipigana, si tu kwa maombi, lakini pia hata kwa vitendo mmeonyesha. Na Mwenyezi Mungu atabariki nia njema hii kwa sababu mmeifanya kwa imani na matendo. Mungu atabariki waumini wenu, atawabariki wale wote ambao mmewagusa na ambao mafunzo haya yatawafikia, lakini pia vifaa vyenu ambapo vitaenda kuwasaidia Watanzania hawa. Mwenyezi Mungu atazidi kulibariki kanisa la Anglican Central Tanganyika na aendelee kuliangalia. Ni muhimili wake mkuu. Na ukweli ni kwamba kumekuwa na mjadala mkubwa duniani. Wapo wanaosema na hata waliwahi kumkashifu hata rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwamba rais analeta masuala ya dini hapa, analeta masuala ya imani. Korona haihitaji imani, inahitaji sayansi. Ingehitaji sayansi korona peke yake kuliko imani, madaktari Italia wasingefariki kwa wingi, madaktari Marekani wasingekufa na watumishi wa afya, kwa sababu wale ni wanasayansi waliosomea. Kama jinsi majanga mengine yalivyo ya mafuriko ya gharika la Nuhu na nzige katika nchi za jirani za wenzetu, kwa nini hayakufika Tanzania? Nani aliyezuia Tanzania nzige wasifike? Je, ni kwa sababu ya sayansi?
Au ni kwa sababu kuna mkuu wa wilaya au kuna mkuu wa mkoa au nani? Nzige hawakufika Tanzania kwa sababu ulikuwa ni mpango wa Mungu. Na ni mpango wa Mungu kwa sababu sisi tuliomba Mwenyezi Mungu janga hilo lituepuke na lituepuka. Kwa hata hili la corona litawezekana. Tusikate tamaa, watumishi wa Mungu, tuendelee kuomba. Yoyote anayefikiri hamna nguvu ya Mungu, hata Yesu Kristo alipokuja duniani alijaribiwa na shetani. Mtumishi wa Mungu Ayubu alijaribiwa na shetani. Mungu aliruhusu hayo kwa sababu za msingi. Tumejuaje majanga haya yanatokea? Sio kwa sababu tumeanza uasi. Kule majanga yanakotokea ndiko ambako wamefikia hatua wanakula hata vile haviruhusiwi na Mwenyezi Mungu. Wameruhusu ndoa hata za jinsia moja. Mungu amesema zaeni mkaongezeke. Ndoa ya jinsia moja kuna kuongezeka kwa namna gani? Huko huko mataifa makubwa ambao hao wamediriki hata kusema kutunyima misaada kwa sababu hatujaruhusu ndoa za jinsia moja, wakijua ni kinyume na mpango wa Mungu. Na leo hao hao wanatuambia tusimwamini Mungu. Tutamwamini Mungu, tutasali sana, tutamlilia Mungu na masharti ya kiafya tutayapata. Sababu masharti yapo, hata kwa Mwenyezi Mungu yapo masharti. Ili tuende mbinguni kwake lazima tujitakase na tufate masharti yake. Kwa ni masharti ni yapo, sio tu ya kidunia, hawajaanza wao. Hii sayansi, mwanasayansi wa kwanza duniani na mwingine hayupo, Alfa na Omega ni Mungu mwenyewe. Kwa sayansi yenu kama ingekuwepo watu wasingekufa basi kwenye Ulaya. Kwa sayansi yenu msingefungua lockdown huko Ulaya. Leo vyombo vikubwa vya kimataifa, baba askofu, haiwezi kupita taarifa yote kuhusu corona, lazima waizungumzie Tanzania kwa sababu wanajua ni taifa lililobarikiwa na mwenye heri siku zote atasemwa sana. Wakimkosoa rais wetu kwa sababu anamlilia Mungu wake na kwa sababu anafata masharti ya kisayansi. Wanataka tufate masharti ya kisayansi peke yake, tusimlilie Mungu ili tuangamie, kwa sababu ni wazungu hao hao waliosema kwamba we see dead bodies in Africa, kwamba kwa sababu wao hawana Mungu, waliamini sayansi, wamekufa zaidi kuliko sisi. Wakasema Afrika nayo wataona maiti mitaani nyingi, kwa sababu wao hata kusali siku hizi ukienda nchi nyingi kule Ulaya na Marekani utakuta makanisa yamebadilishwa, yamekuwa sehemu za maonyesho kama za tourism, kwa sababu tumemwacha Mungu, kwa sababu tunajiamini, tunafikiri kwamba sayansi ndiyo kila kitu kuliko Mungu. Lakini tumegundua kuna mambo ambayo hata kisayansi yakibuniwa, ukifika sehemu ukagota, mwisho wa mwanadamu kufikiri ndipo Mungu anapoanzia. Leo kuna vita ya kibiashara, pengine gonjwa hili hata sio mpango wa Mungu, inawezekana limetengenezwa na wanadamu. Mnafahamu vita leo katika economic intelligence, mnafahamu jinsi ambayo biointelligence ilivyo duniani. Wanaweza kutengeneza chochote kwa ajili ya kumwathiri mwanadamu. Wapo ambao wamekuwa wanajaribu kila mara kwenda mwezini kwa Mungu kumkosoa, sio kufanya nini, ni unatafuta nini? Na kumekuwa na feria kama mnara wa Babeli, kwa sababu Mungu ataendelea kuwa Mungu na wanadamu tutaendelea kuwa wana wake na tutaendelea kuishi kwa masharti ya Mwenyezi Mungu anavyotaka. Wapo walioambiwa una korona, pengine hana hata korona, kwa kihoro tu na kwa hofu, kwa sababu hana imani, unaondoka duniani. Wangapi wamekufa kwa hofu? Kwa hiyo usione aibu. Wapo watakao kucheka kwa wewe kushikilia imani. Acha wakucheke, kwa sababu wakati wa kucheka wao wataomboleza wakati wewe unacheka. Na ipo itatokea hata watumishi wa Mungu, inaweza ukafika sehemu baba askofu ukahubiri kuhusu korona, DC Katambi akazungumza kuhusu korona, alafu kesho ukasikia Mwenyezi Mungu amemchukua. Wataanza kurusha clip, muoneni Katambi alikuwa anatamba hapa na Mungu wake, alikuwa anatamba na nini, mwisho wa siku Mungu amemchukua. Huwezi jua, kwa sababu Mungu pengine ulikuwa ni mpango wake anichukua wakati huu ili nisiende mbele nikaendelea kuishi nikatenda dhambi.